Ni kuhusiana na haswa ni nini ambacho huenda kinasababisha vifo baada ya chanjo kwa watoto na utajuaje kuwa yule ambaye anayetoa hiyo chanjo ni mhudumu wa afya halisi. Hayo yote ni katika sehemu ya pili ya taarifa za KTN Leo. Kwanza tupate taarifa za leo. Tunaanza taarifa zetu kwa kisa cha kusikitisha cha mwanamke mmoja jijini Nairobi kuwachinja wanawe pacha ambao wamezaliwa wiki 3 zilizopita. Wakazi wa eneo la Kamukunji nusura waamue mwanamke huyo baada ya kupata habari za mauaji hayo katili.
Umati ulijaa katika mtaa huu wa Uhuru Kamukunji kutaka kumuona mwanamke huyo wa umri wa miaka 20 aliyewaua kwa kuwakata koo wanawe wawili pacha wa umri wa wiki 3 tu. Baadhi walisubiri kutaka kumuua mwanamke huyo baada ya habari hizo za kutisha kusambaa. Haijulikani kilichomchochea Nyambura kuwaua wanawe wa pekee aliowapata tu majuzi. Kulingana na shangazi anaishi naye, Nyambura alikuwa sawa alipoachwa nyumbani peke yake na wanawe, isingejulikana kuwa angewageukia.
After some time, then I was called by my neighbor, my immediate neighbor, and she was crying. Then she told me, "Mama, do you know this girl has slaughtered these babies?" I couldn't believe it.
Shangazi alikuwa amewachukua Nyambura na wanawe kuishi nao punde tu baada ya kujifungua. Nyambura alikuwa amemwomba aishi nao ili kumsaidia kuwatafutia watoto hao matibabu. Kulingana na familia hii, Nyambura na mumewe hawakuwa na matatizo.
No differences. The man came on Sunday to see them and left here on Monday, and they were in good terms. There wasn't anything.
Kwa maana sisi ni wazazi na ile uchungu tumesikia uchungu mbaya sana. Ni heri angetupa njia na nipate mtoto na nirogote na nilee.
Nimesikia vibaya sana uchungu kuua watoto, maana kila mtu ni wa serikali kwa hii dunia. Na serikali ilisema mtu akibeba mimba azae watalea, kila mtu akizaliwa ni wa serikali.
Ni tukio lililowashangaza wengi wanaojua uchungu wa mwana. Maafisa wa polisi walifika kumnusuru Nyambura kutokana na ghadhabu ya wananchi. Agnes Penda, KTN Leo.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa miongoni mwa marais na wageni waalikwa katika sherehe za kuapishwa kwa Yoweri Kaguta Museveni kuanza mwongo wa 4 wa utawala wake nchini Uganda. Mshindani wa Museveni wa karibu Kizza Besigye anazuiliwa baada ya kujitangaza jana kuwa rais. Lofty Matambo ana maelezo kamili.
Baada ya kulikagua gwaride lililoandaliwa kwa heshima yake hadharani, Museveni akala kiapo cha kuwa rais wa Uganda kwa miaka mingine 5. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alijumuika na marais wengine waalikwa pamoja na wageni mashuhuri waliompongeza Museveni kwa kushikilia hatamu za kuiongoza Uganda kwa miaka 30 hadi sasa.
Uganda has been at peace for the first time in 500 years. Uganda will remain in peace. Nobody can disturb the peace of Uganda. Nobody has got capacity to disturb this peace, however hard they may try.
Museveni amejipa fursa ya kuyakosoa mahakama ya ICC akidai kwamba hayatawatatiza viongozi wa Afrika.
Swear in the name of the Almighty God that I shall.
Ni jana tu ambapo mshindani wa Museveni wa karibu Kizza Besigye alijiapisha mwenyewe kuwa rais wa Uganda. Besigye aliapishwa mbele ya mashahidi wachache na wafuasi wake, kisha baadaye akakamatwa na askari wa Museveni na kupelekwa mafichoni. Vurumai jijini Kampala ziliripotiwa huku wanajeshi wakiwakabili wafuasi wa Besigye. Tume ya uchaguzi Uganda ilimtangaza Museveni kuwa mshindi wa uchaguzi mkuu wa Februari, huku wapinzani wake wakipinga uchaguzi huo na kukata rufaa katika mahakama ya juu bila mafanikio. Lofty Matambo, KTN Leo.
Tukirejea humu nchini, serikali imekosolewa vikali wakati wa misa ya kumpa mkono wa buriani mfanyabiashara mashuhuri Jacob Juma katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi. Viongozi wa upinzani na wanasiasa wa eneo la Magharibi wameibua madai makali na kutoa wito kwa mkuu wa polisi kukamilisha uchunguzi wakidai wauaji wa mfanyabiashara huyo wanajulikana. Hata hivyo, naibu rais William Ruto ametuma taarifa kwa vyombo vya habari na kumlaumu mbunge wa zamani wa Lugari Cyrus Jirongo kwa kumhusisha na mauaji hayo. Ruto amesema atachukua hatua za kisheria. Francis Mtalaki ana maelezo kamili.
Be faithful unto death.
Viongozi wa kisiasa kutoka upinzani, jamaa na marafiki walijumuika na familia kwa misa ya kumpa mkono buriani mfanyabiashara Jacob Juma aliyeuawa wiki jana kwa kupigwa risasi, familia ikimtaja marehemu kama baba aliyefahamu majukumu yake.
Even though he might not be physically alive, his soul is still resting in God's palms, and we'll see him later in heaven.
He was a very truthful man. When he said this, he meant it.
And no one, I mean, not even the police, considering that we just live in Karen, not far from the police station. There is no one who came to tell us anything.
Viongozi wa kisiasa wakaonekana kulaumu serikali kwa mauaji yake kutokana na msimamo wake aliyokuwa akinena katika mitandao yake ya kijamii na kutabiri kifo chake.
People who are behind you will ensure that your life, your blood is not shed in vain.
Even the simplest things of identifying the body of a homicide victim for postmortem is done by the spouse and a statement is recorded. If that has not been done, then we know that there is a system of systematic cover-up, deliberate diversion.
Political killings. I have no doubt that this is a state-sponsored killing.
Waliohudhuria wakaonekana kutokuwa na imani kuhusiana na kilichofanyika kuanzia taarifa za kifo chake kuripotiwa.
We want all the cameras in Nairobi to be opened so that we know which vehicle was trailing Juma and at what time, so that we can have something to take home.
I think when Parliament resumes, it will be important that a motion to establish a select committee to investigate the death of Jacob Juma be put forward.
Baada ya misa, mwili wa marehemu ulipitia katika bustani ya Uhuru kwa waliomjua kuweza kutizama, na mazishi yake yanatazamiwa kufanyika huko Bumula, kaunti ya Bungoma Jumamosi. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Maafisa wa idara ya upelelezi wa jinai katika kaunti ya Mombasa wamejipata kwenye njia panda miezi miwili baada ya mauaji ya kijana mmoja mwenye umri wa miaka 20. Kijana huyo alipatikana ameuawa ndani ya chumba cha hoteli moja mjini humo, huku pembeni kukiwa na mipira ya kondomu kuashiria alikufa baada ya kuzidiwa na dawa za kuongeza nguvu za kiume. Mwanahabari wetu mpekuzi Mohamed Ali, miezi miwili baada ya mauaji ya kijana huyo, anatoa sura za watu wanne wanaodaiwa kumuua kijana huyo.
Ni tukio ambalo polisi wanasema lilitokea katika hoteli hii ya Summerlink hapa Mombasa. Ni hoteli iliyo katikati mwa jiji la Mombasa na huwavutia wageni wengi walio na shughuli zao jijini. Wa kuingia na kutoka wanaonekana mmoja baada ya mwingine, huku wageni wapya wakizidi kuwasili. Muda mfupi baadaye, majitu manne yenye miraba minne yanawasili na kuulizia vyumba vya kulala. Baada ya kulipa, wote wanne wanaashiria kukodisha vyumba viwili na kumfanya mhudumu huyu kuamini kuwa wote watalala wawili wawili katika vyumba viwili. Kisha wanaonekana hapa wakipanda ngazi kuelekea kwenye vyumba vyao wakiwa wamebeba begi zao kila mmoja. Wote wanafika milangoni mwa vyumba vyao wakiwa na funguo mbili na kuifungua miwili, huku wakionekana kujishuku na kuonekana waoga, kwani nia yao hapa bila shaka si nzuri. Wote wanaingia ndani ya chumba kimoja kujadiliana kuhusu operesheni yao kabla ya mmoja wao kutoka na kuelekea chumba cha pili. Muda mfupi baadaye, Wanampigia simu kijana huyu ambaye polisi wanasema anafahamika kama Fred Davis Tangol aka Freddy, mwenye umri wa miaka 20, kujiunga nao katika hoteli hii. Freddy anawasili na baada ya muda mfupi anawapigia simu kabla ya kuelekezwa kuingia katika chumba kilichoko nyuma yake. Mlango unafunguliwa kabla ya kufungwa. Chumba cha pili, mmoja wa watatu hao wanne anatoka nje na kujifanya kuongea na simu, lakini lake kuu ni kuhakikisha hamna mtu yoyote atakayetokea na kutatiza shughuli zao za kumuua kijana huyo. Anaendelea kujifanya kutumia simu yake ya rununu huku akiwa makini zaidi. Ndani ya chumba, Freddy anasakamwa kwa mto na kunyongwa huku akifa kifo cha polepole. Kisha jamaa huyu anarudi ndani kuwaambia kila kitu kishwari na waweza kuhepa bila ya kuibua visa. Anatoka nje mara ya mwisho kuhakikisha kila kitu kisawa, lakini panatokezea wageni wengine. Hapa inabidi arudi ndani ya chumba cha pili na kutoka tena kuendelea kujifanya anaongea kwa simu huku akijituliza na maji baridi. Kwa wakati huu wote hamna mtu yoyote anayejua yanayozidi kuendelea katika vyumba hivyo viwili. Baada ya kumaliza kumuua kijana Freddy mwenye umri wa miaka 20, wa mwisho anatoka na ili kuondoa alama za vidole mlangoni, anatumia kitambaa kufuta alama hizo ili kuondoa ushahidi na kuwaarifu wenzake kuondoka kwa haraka, kwani Freddy ni maiti tayari. Wote wanachomoka mmoja baada ya mwingine na kuteremka ngazi kwa kasi na kuondoka katika hoteli hii ya Summerlink. Wanaondoka wakiwa wameacha mipira ya kondomu kando ya maiti ya Freddy na sakafuni, labda kutaka kuwafumba macho maafisa wa polisi na Wakenya kwamba kijana huyu alikufa akifanya mapenzi na mwanamke aliyejiondoa baada ya kulipwa. Ingawa polisi bado wanaendelea na uchunguzi, swali linaloulizwa hapa ni je, marehemu Freddy alikuwa anajua nini kuhusu watu hawa wanne? Na je, kama si watu hawa wanne, basi ni nani aliyewatuma kutekeleza mauaji hayo? Miezi miwili baadaye, afisa mkuu wa CID anayechunguza kisa hicho ameieleza meza yetu ya uchunguzi kuwa uchunguzi bado unaendelea huku kukiwa na matumaini ya kuwakaribia wahalifu hao. Iwapo utaziona sura hizi mahala popote, tafadhali piga ripoti kwa kituo cha polisi kilicho karibu nawe. Mohammed Ali, KTN News.
Naam, taarifa kama hiyo huenda mara kwa mara inaweza kukufanya ukahisi kama kuna vipele ambavyo vinachipuza kwenye mwili wako. Kwa Kiingereza wanasema ni goosebumps. Sasa kwa Kiswahili vinaitwaje? Tujifunze kwenye kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno kimbimbi. Kimbimbi ni kivimbe kidogo kinachotokea kwenye mwili na huwa vingi wakati wa baridi au hofu. Mfano katika sentensi, alipata kimbimbi baada ya kufahamishwa kuhusu ajali iliyohusisha gari lililokuwa linawasafirisha jamaa zake kwenda vijijini. 471 kutoka familia zisizojiweza katika kaunti ya Nairobi wamepokea mgao wa msaada wa elimu kutoka serikali ya kaunti. Msaada huo wa kima cha shilingi milioni 56 unatarajiwa kuwanufaisha wanafunzi kutoka shule za umma za baraza la jiji na zile za kaunti, kila mwanafunzi akipokea mgao wa karo wa shilingi 54,000. Hafla hiyo iliongozwa na waziri wa elimu kaunti ya Nairobi, Ann Lokidor.
For those checks.
Hii ni sana sana kwa wazazi. Mti mzuri ni ule.
Today we honor your hard work, we look to your future achievements, we invest in you because we believe in you and we are giving you the power.
My husband passed away. I'm left with 3 kids. Our living standard is very poor, and I appreciate the Lord very much for the day.
It released us the stress of staying at home while others of our age are reading. At least it promises us a brighter future. It shows us that there is still hope in every situation.
Kutwaa taji la Singapore Sevens wiki chache zilizopita, Kenya inarejea katika mkondo wa Paris kwenye msururu wa raga ulimwenguni, huku kikosi cha Benjamin Ayimba kikiwa na matumaini ya kuwa na matokeo ya kufana. Kenya itachuana na Ureno, Urusi na New Zealand katika mechi ya makundi, huku mechi ya ufunguzi ikiwa Ijumaa saa 2 usiku.
Baada ya kung'aa katika awamu iliyopita kule Singapore na kulaza Fiji katika fainali, Kenya ikiwa katika nafasi ya 7 kwenye jedwali, huku ikiwa imezoa alama 85, itajitosa uwanjani katika mechi yake ya kwanza, hii ikiwa ni dhidi ya Ureno Ijumaa tarehe 13 majira ya saa 2 usiku. Katika mechi yake ya pili, Kenya itagaragazana na kikosi cha Urusi siku ya Jumamosi saa 5 dakika 30 asubuhi. Upinzani wao wa kutamatisha mechi ya makundi itakuwa ni dhidi ya mibabe wa All Blacks wa New Zealand mwendo wa saa 9 na dakika 3.
Mshindi wa nishani ya fedha katika mashindano ya dunia ya mbio za nyika Clement Lagat amejiunga na wanariadha wanaojiandaa katika eneo la bonde la Ufa kwa mashindano ya Olimpiki yatakayoandaliwa nchini Brazil mwezi Agosti. Lagat ameacha makazi yake nchini Japan ili kuja kufanya mazoezi nchini Kenya na ana matumaini kuwa atajumuishwa katika kikosi ili aiwakilishe Kenya katika mbio za mita 5,000. Mshindi huyo wa mbio za nyika barani Afrika mwaka 2012 amekuwa akitatizwa na jeraha lililomweka nje kwa muda wa miaka miwili. Mara ya mwisho Kenya kushinda dhahabu katika mbio za mita 5,000 ilikuwa katika mashindano ya riadha ya dunia mwaka wa 2005. Naam, katika taarifa nyingine, maafisa wa shirikisho la kandanda barani Afrika CAF wamedokeza kuwa kutakuwa na mabadiliko katika ratiba ya michuano ya klabu bingwa barani na ile ya mashirikisho. Rais wa shirikisho hilo Issa Hayatou amethibitisha hayo katika mkutano wa 38 wa maafisa wa CAF uliofanyika mjini Mexico kabla ya kongamano la shirikisho la kandanda duniani kufanyika. Katika mabadiliko hayo, timu 16 zitagawanywa katika makundi manne yaliyo na timu 4 badala ya 8. Katika mkutano huo, Hayatou pia alieleza mafanikio ya timu kutoka barani Afrika katika mashindano ulimwenguni. Miongoni mwa waliohudhuria mkutano huo ni aliyekuwa mchezaji wa Cameroon Samuel Eto'o.